السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammadin صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu wa hapa Nanguruwe, mimi ni ndugu yenu Abuu Naajia Saalim bin Bakri bin Qadhumari bin Mas'udi kutokea Mpapura. Kukaa hapa mbele haina maana kwamba mimi nina ilmu au nina maarifa ya hii dini, bali tu ni kwa sababu ya dhana njema tu ambayo alikuwa nayo mzee wetu Mkalyanga, Allah amhifadhi, na shekhe wetu Mtota. Huyu ndo haswa ndo shekhe, kwa sababu ndo ana ahalia ya kuitwa shekhe. Mimi ni mwanafunzi wake. Nilikuwa naishi hapa Nanguruwe, nilikuwa nastahiki kukaa chini ya shekhe na kusoma, nikawa ni katika miongoni mwa wanafunzi wake. Hiyo ndo hakika ambayo haina kipingamizi. Kwa mimi bado ni mwanafunzi mwenzenu, lakini shekhe Mtota Allah mhifadhi, kwa dhana tu njema alionayo kwangu mimi mwanafunzi wake, basi ndo akatoa idhini mimi nije kuzungumza chochote kuhusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, min babi taawuni ala albirri wattaqwa, katika mlango tu kusaidiana na kushirikiana katika mema na uchamungu. Namuomba Allah tabaraka wa taala amuhifadhi shekhe wetu Mtota na amkinge kutokana kila jambo baya na lenye madhara. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Lakini vile vile alqaimuna wote wa msikiti huu almubarak, msikiti gani? Msikiti Mus'ab bin Umair, si tayib. Allah uhifadhi msikiti huu kutokana na kila jambo baya na kila husda wenye kuhusudu msikiti huu. Lakini bila kumsahau pia, baada ya kumshukuru Allah, mzee wetu Mkalyanga, kwa sababu yeye ndiye ambaye amenisukuma mimi ikawa ndo sababu ya kuja hapa. Ndugu zangu, risala ambayo tutaisoma katika majlisi hii ni risala yenye unwani mata takunu salafiyan haqqan, lini na muda gani utakuwa ni salafi wa kweli. Salafi ni nani? As-salafi, tunaposema salafi, huwa almuslim almutamassiku bilkitabi was-sunnah wama kana alayhi as-salafu as-salih, ni muislam mwenye kushikamana kitabu na sunna na yale ambayo walikuwa juu yake wema waliotangulia. Huyo ndio anaitwa salaf, ni muislamu. Kwa hiyo ili uwe salaf lazima kwanza uwe muislamu, lakini si kila muislamu atakuwa salaf, kama ilivyo tu kwamba si kila muislamu atakuwa mu'min na si kila mu'min atakuwa mcha Mungu. Unaweza kuwa ni mu'min lakini usiwe mcha Mungu. Kadhalika salafi ni muislamu ambaye ameshikamana na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ufahamu wa wema ambao wametangulia katika huu umma kutokana na masahaba, at-tabi'un na atba'u at-tabi'in. Kwa hiyo muislamu anayepita katika hii dini kwa mapito hayo, kwa jina fupi anaitwa salafiyu. Sasa hii salafia ilipokuwa ni kitu cha ghali sana na ni kitu cha thamani sana, basi ikafikia hatua ya kupendwa kitu hichi kinachoitwa salafia na kukidai kila mtu.
Anayejinasibu na Uislamu anapenda yeye awe ni katika masalafi. Sasa ilipokuwa kwamba Mtume ameshatuambia lau yu'ta an-nasa bid'awahum, lau kama watu wangalipewa vile wanavyodai kwa madai yao tu waliyodai, basi mtu angeamka toka asubuhi akasema huyu hapa amemua babangu, naomba nilipe damu ya babangu. Kwa hiyo ingekuwa damu zinamwagika bila ya utaratibu. Kwa hiyo Mtume akasemaje? Walakinna albayyinatu ala almudda'i, lakini ushahidi unatakiwa utolewe na yule ambaye anadai kwamba hicho kitu ni cha kwake. Kwa hiyo wewe maadamu wasema ana salafi, hatutakuacha tu kwa madai yako ya kusema kwamba wewe ni salafi, ikawa imetosha kwamba wewe ni salafi, ikawa kwa sababu tunaswali katika msikiti wa masalafi basi eti ndio ikatosha kwamba ilikuwa ni salafi. Lazima utoe ushahidi unaoonesha kwamba wewe ni salafi. Lazima utoe ushahidi unaoonesha kwamba wewe ni salafi kweli. Kwa sababu gani? Albayinatu ala almudda'i. Mtume anasema hivi, ushahidi unatakiwa utolewe na yule anayedai kwamba hicho kitu ni cha kwake, hiyo damu ni ya kwake. Kwa hiyo wewe maadamu wadai kwamba wewe ni salafi, basi tutataka ushahidi unaoonesha kwamba wewe ni salafi. Kwa hiyo ndio maana ikaandikwa risala hii, mata takunu salafiyan haqqan, muda gani na lini utakuwa salafi wa kweli, kwa maana ya kwamba haya ambayo tutayasoma humu ndani ndio ushahidi unaoshuhudilia kuwa fulani yule ni salafi, kwa sababu ameendana na yale ambayo yanathibitisha usalafi wa mtu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kama ambavyo wamefahamu wema waliotangulia. Kwa hiyo huu ni ushahidi. Tumeona ndugu zangu. Tayib. Aljamu wa tartib, kukusanywa na kupangiliwa, umefanya na Abuu Naajia Saalim bin Bakr bin Qadhumari bin Mas'udi, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa limashayikhihi wa lilmuslimin. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kuyazingatia haya ambayo tutayasoma humu ndani, ili kweli au ili tuwe na ushahidi wa kusema kwamba sisi ni masalafi. Kullun yad'i annahu wasala li Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka, kila mmoja anadai kwamba yeye amefika kwa Laila, lakini Laila mwenyewe wala hakubali madai haya. Laila ni mwanamke mzuri katika mji. Sasa kwa sababu ya uzuri alionao, mshairi anasifu, kwa sababu ya uzuri alionao, basi kila mwanaume anapopita anajigamba na kujisifu kwamba yeye ni mchumba wa nani? Wa Laila. Lakini ukimfuata Laila ukamuuliza, eti wewe Laila, wewe ni mchumba Muhammad bin Said, anasema hata kumjua mimi simjui Muhammad bin Said. Kwa hiyo tujitahidi kusoma hii manhaj ili tusiwe wachumba feki wa nani? Wa Laila. Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana, sifa njema zote ni zake Allah ambaye ametuongoza sisi littibai salafiyya, kufuata salafiyya, wa tarki manahiji al-kufri, na kuacha njia za kikafiri, na kuacha njia za ukafiri, walbid'i, na njia za uzushi, walhizbia, na uhizbi katika dini. Amma ba'd, ama baada ya haya, na hapo nafundishwa kwamba maadamu wewe ni salafi, basi watakikana kumshukuru Allah juu ya neema ya salafia na sunna. Allah kukuchagua wewe na ukafanywa kuwa ni rajulun salafi, hiyo ni katika a'dhamu ni'am ala al-itlaq, ni katika miongoni mwa neema kubwa. Kwa hiyo inahitajia kushukuru na kumsifu Allah tabaraka wa taala kwa neema hiyo, anja'alaka rajulan min ahli sunna, kwa kitendo cha Allah kukufanya wewe kuwa ni katika watu wa sunna. Ndio maana muallif au aljami' amefungua risala hii kwa kusema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni zake Allah ambaye hadana, Ametuongoza sisi littibai salafiyya, kufuata salafia, wa tarki mana, ambapo tumeshaona manhaji nabii, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum, wa tarki manahiji al-kufr, wa tarki hapo inatakiwa manahiji al-kufri, na kuacha njia za ukafiri, wal bid'i, na uzushi, wal hizbiyya, na uhizbi. Amma ba'd, ama baada ya haya, fahadhihi waraqatun qalilatun, hizi ni kurasa chache. Fahadhihi waraqatun qalilatun, hizi ni kurasa chache. Fi bayani, katika kubainisha, mata yakunu almuslimu, lini na muda gani atakuwa muislamu salafiyan haqqan, salafi wa kweli. Lini na muda gani muislam atakuwa salafi wa kweli. Wadhalika, na hilo la kuandika risala hii, lima raaitu, ni kwa sababu ya vile nilivyoona, ni kwa sababu ya lile ambalo nimeliona, min intisabi akthari nnasi, kutokana na kujinasibisha, kutokana na watu wengi kujinasibisha bisalafia, na hii salafia. Wadhalika, na hilo la kukusanya risala hii, lima raaitu, ni kwa sababu ya lile ambalo nimeliona, min intisabi akthari nnas, watu wengi kujinasibisha bisalafia, na usalafi, wasalafiyatu ba'idatun anhum, hali ya kuwa usalafi umbali mno na wao, hali ya kuwa usalafi uko mbali mno na wao. Wallaha as'alu, na Allah peke yake ninamuomba, an yaj'ala amali, aifanye kazi yangu hii, khalisan liwajhihi alkarim, kuwa ni yenye kutakaswa kwa ajili ya kutafuta uso wake ulio mtukufu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na sana salam ziwe juu ya mtume wetu Muhammad na jamaa zake na masahaba zake wote. Katabahu Abuu Naajia Saalim bin Bakr as-Salafi waffaqahu Allah ta'ala. Huo ulikuwa ni mukaddima wa risala yetu. I'lam rahimanillahu wa iyyaka, jua Allah anihurumie mimi na wewe. I'lam rahimanillahu wa iyyak, jua Allah anihurumie mimi na wewe. Mtu akikwambia rahimakallah atakuwa amekuombea vitu vitatu kama anavyoeleza ahlul ilm rahimahumullahu ta'ala. Kitu cha kwanza, ukisema rahimakallah ina maana ya asamaka awafaqaka, Allah akuwafikishe, au ghafara Allahu lak, Allah akusamehe madhambi yako. Wa asamaka wa waffaqaka, na kuwafikishe kukaa katika taa yake hivi sasa. Wa asamaka fima yastaqbal, na kukinge na madhambi wakati ujao. Hiyo ndio maana rahimakallah. Kwa utakuwa umeombea vitu vitatu: ghafara Allahu lak, Allah akusamehe madhambi yako, wa waffaqaka, na kuwafikishe muda wa sasa, wa asamaka, na kukinge na madhambi wakati ujao. Hiyo ndio maana nini rahimakallah. Kiulizwa nini maana rahimakallah, utasema ghafara Allahu lak wa waffaqaka wa asamaka, Allah kusamehe madhambi na kuwafikisha hivi sasa na akukinge na hayo madhambi wakati ujao. Hiyo ndio maana rahimakallah. I'lam rahimanillah wa iyyak, Allah jua, Allah akurehemu, Allah akuhurumie, Allah anihurumie mimi, Allah anihurumie mimi, wa iyaka, na wewe. Annaka lan takuna salafiyan haqqan, kuwa wewe hautakuwa salafi wa kweli ambaye unafuata Kitabu na sunna, unafuata njia ya mtume na masahaba wake, ukweli wa kuifuata njia hiyo, hatta, mpaka pale ambapo moja, tatamassaku, hatta tatamassaka bilkitabi wassunnati almuhammadiyya, mpaka ushikamane na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadalilu qawluhu tabaraka wa taala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, fastamsik billadhi uhiya ilayk, basi shikamana na yale ambayo umepewa wahai juu yako we Muhammad, innaka ala siratin mustaqim. Ukifanya hivyo.